Mbona hii siku ya leo ni ya matatizo? Huku ananikataa na huku nakutana na vibao. Au kuna kitu kiko nyuma yangu? Sema kumeuma mwanangu. Da. Fresh.
Mpigaje hapo? Misondo una hatari. Nitakupaka dada. Jamani. Mama we. Ah! Utaua. Mama we. Nimpende nani? Mdogo wangu wa faida, mama.
Poa. Shikamoo kaka.
Mahaba. Kwema?
Kwema.
Naam.
Hivi kaka, ulikuwa uko wapi tangia asubuhi?
Na?
Tangia asubuhi ulikuwa uko wapi?
Ah, nimetoka hapo kwa mama nani kwenye hivi huko ni wapi? Nimetoka nyumbani, sijakukuta. Umetoka wapi? Umetoka kwa wanaume wako au?
Hivi kaka, hujionee huruma?
Na.
Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi jioni ndio unarudi nyumbani. Tena tukutana barabarani. Kaka.
Unajua mimi sina shida. Mimi nishakwambiaga sina baya. Nimekuachia hela kwenye meza, nikasema utanini? Utapika ule. Ngoja niondoke maana mimi kaka yako sina baya. Na halafu mdogo wangu hadi naogopa.
We James. James.
Naam baba.
Njoo. James. Mimi natoka. Sasa chukua hii hela. Hii hela uende kanunue chakula.
Sawa baba.
Sawa? Ambacho tutakula usiku. Maana mdogo wako mwenyewe anatoka shule amechelewa. Sawa?
Ndio.
Halafu kuna tetesi nasikia sikia.
Tetesi gani baba?
Watafuatilia mimi mwenyewe. Cha msingi fanya maelekezo ninayokupa, sawa? Mimi natoka naenda kwenye kikao.
Haya. Mwenyekiti.
Ah, karibu.
Asante bwana, habari?
Ah, salama vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema bwana.
Ah, samahani nimeingia bila kupiga hodi.
Ni kweli. Na hivi nilikuwa naondoka.
Ah. Unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwenye kikao.
Ah, kikao.
Nina kikao leo na madiwani, kwa ndio nilikuwa naelekea huko.
Basi tuongozane twende tunazungumza kwa sababu kuna jambo nataka tuongee.
Basi sawa, tunaweza kwenda.
Vipi?
Shwari.
Ah, kama tulivyoongea.
Kuhusu nini?
Ah, kwamba hujui. Sikwenda magetoni.
Yaani mimi niende magetoni na wewe? Zibo kweli?
Vipi?
Hebu geuka nyuma na utazame.
Kwema. Hapa ndo kwa mwenyekiti?
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Na shida na mwenyekiti, sijui atakuwepo.
Baba hayupo.
Ametoka muda mrefu?
Ndiyo.
Vipi, atachelewa au atawahi?
Sijui.
Basi sawa. Akirudi mwambie kuna mgeni alifika mahali hapa.
Haya.
Ngoja mimi niwaache.
Haya.
Asante.
Sasa mwenyekiti, mimi naomba niishie hapa. Ila jambo lililokuwa limenileta kwako linahusiana na vijana kupotea kwenye hiki kijiji. Unajua mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka na kama wiki moja hivi ndio nimerudi hapa. Wakati nipo kwenye nyumba yangu ya kule chini, nadhani unaifahamu, kuna rafiki yangu mmoja alikuja pale akaniambia kwamba kuna vijana wanapotea kwa njia za kutatanisha kwenye kijiji chetu hiki, ambapo taarifa hizo aliponipatia kwa kweli zilinichanganya. Nikaona siwezi kukaa nazo wakati kiongozi yupo, ni lazima nimfikie ili niweze kumueleza. Sijui kama unafahamu taarifa hizi.
Yeah, hizi taarifa ninazo na nishatoa wiki moja, na nikaambia vijana wote wasubirie nitakapowaitisha, tutakaa kikao ili tuangalie namna ya kufanya doria, sababu hili tukio sio la mchezo, na nachoshukuru Mungu taarifa zishanifikia kwa wakati. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi, hili swala liko chini ya uongozi na tuko tunalifanyia kazi. Sawa?
Umesema mlishakaa kikao?
Hapana, nimesema nitaitisha kikao cha vijana. Nilitoa ndani ya wiki moja. Kwa hiyo nadhani ndani ya hii wiki, mwisho wa hii wiki nadhani nitaitisha kikao cha vijana ili tuanze mikakati ya kuweka doria.
Mimi ningeomba kwa kweli hili swala liende haraka kwa sababu mpaka sasa hivi ni vijana wawili mimi ambao niliambiwa. Kuna Frenki lakini pia kuna mtoto wa mama Mariamu.
Yule Alex.
Nadhani atakuwa ndo huyo. Hawaonekani. Sasa kama kiongozi unapopata taarifa kama hizi, inatakiwa uchangamke. Kama ni hicho kikao uweze kukiitisha ndani ya siku hizi hizi, isichukue muda mrefu mwenyekiti.
Vijana msiwe na wasiwasi, nishawaambia hili swala liko chini yangu mimi. Sawa? Kwa hiyo usiwe na shaka na mimi, au muamini mwenyekiti wako.
Nakuamini, sema na wasiwasi na maisha yangu. Si unajua hawa watu wanapotea, hatujui wanaelekea wapi. Unajikuta mwisho wa siku hata mimi mwenyewe sionekani, inakuwa ni jambo la ajabu. Kwa hiyo inatakiwa uzingatie sana hilo.
Bwana wewe ondoa wasiwasi, ngoja mimi niwahi kwenye kikao kwanza.
Basi haina shida, nisipotezee muda.
Sawa.
Tutaonana.
Hamna shida.
Haya.
Haya.
Biri mlangoni, picha mkononi, anaitana kwa sauti, ila hewa yajibu tu. Marafiki wanazimia, viti vimebaki tupu, vijana waliokuwa na nuru sasa kimya kimebeba.